Kwanza.
Kwisha. Na hapa nilipo nataka nikurekodi ili Jasmini akaone, maana napata kesi nyingi mpaka nashindwa kumpiga Jasmini mzigo kweli, kisa wewe na kurekodi mbwa. Nikusamee nini? Unataka nikusamee? Nageuza kamera kwa mbele ili ajue sio AI, maana wengi mna tabia za kusema ni AI. Umeipata hiyo eh? Achi? Wanamani, wanamani. Unapenda sifa nyoko. Sasa leo nataka uende ukawasimulia hawa wanaokupa kichwa kwamba wewe ndio mtawala wa kijiji hiki. Alafu naiona hii sura. Hii sura mara yako ya mwisho nadhani uliniona ndotoni. Sasa leo umeniona live. Alafu nisikilize nikwambie wewe kitoto kidogo nyoko. Watu si wanasema we live once, tukiondoka haturudi. Sasa mimi nikiondoka kwako nitarudi. Acha kujifanya unanizuilia riziki zangu. Na kwa kichapo nilichokupa Jasmine najua lazima anipe mbuguswa kiulaini. Kitu kidogo tu na alikuwa na bana eti kisa sijakupa kichapo. Ah, leo nimekupa kichapo ili Jasmine akajinengenue huko nimuweke mara ya kwanza hii. Alafu dogo, acha kujitiatia unaziba riziki zangu. Takuja nikuharibie hii sura. Unaniona hii sura yangu hii? Sijawahi kumchekesha hata mchekeshaji. Maana yake sichekeshi. Ila ukiniona unacheka wananiita Mr. Cash au Tindo Wanamani. Si umenielewa? Sasa naondoka. Ila
Mama, na habari njema sana mamangu.
Habari gani?
Yule mtoto kapigwa kimbola na mkuu, yani mpaka nimejisikia raha mwenyewe. Yaani kapigwa kimbola mpaka yule mtoto kakiri kwamba ataondoka kwenye hichi kijiji. Nimejisikia raha sana mamangu. Mbona tutafanya kazi zetu vizuri?
Hivi Jasmine una akili kweli? Hmm? Ukesha kukaa na mkuu akikupumbaza na akikudanganya, na wewe unakubali. Wewe anakudanganya kazi kukuchezea mwili wako tu, usifikirie chengine. Sasa nisikilize, mimi uchawi basi.
Mama, haya maneno ninayozungumza ni ya kweli. Kaniletea mpaka kwenye simu kamrekodi yule mtoto alivyompiga kimbola, na ndio maana nikakwambia, yani nimejisikia raha sana mamangu. Kwa hiyo sasa hivi hadanganyi, sasa hivi anasema kweli kabisa, wala usio na wasiwasi. Mama, kwa nini unakuwa na wasiwasi kwa hili? Sasa hivi kajirekebisha, yule ni mtu mzuri tu sasa hivi. Mkuu wetu anaelekea kwenye kazi, kwa hiyo anatusaidia kwa sasa.
Sasa nisikilize, hili hata mkuu analijua, kwa sababu nimemfuata kwake mimi nikaenda kumwambia mimi kama uchawi basi tena, kutokana na umri wangu tena nirudi kwa Mungu. Nyinyi endeleeni tu, msiniingize kwenye majukumu yaliokuwa mazito, siyawezi tena. Nadhani umenisikia.
Mama, we kama unavyojua, ukishajivua kwenye uchawi ni kwenda kufa tu sasa hivi. Sijui unanielewa? Mimi ninachokushauri kwa sasa, usijivue. Kazi itakuwa ni nzuri sana na tutaifanya kama inavyowezekana.
Ni bora kufa nikawa na mwisho mwema kuliko kufa nikawa na mwisho mbaya. Nadhani umenielewa Jasmini.
Lakini mama,
Lakini nini? Hebu ondoka hapa. Sitaki mambo ya kijinga jinga. Ondoka!
Shika hii kwanza.
Ataitwanga alafu ataichemsha kwenye maji vuguvugu. Atakunywa kwa siku mara mbili na atatumia ndani ya siku 2 au 3. Baada ya hapo tatizo la kutoka na damu litakuwa limeisha.
Fei, kwa kweli nakushukuru sana na Mungu akubariki, kwa sababu tumehangaika sana bila mafanikio, lakini kwa sasa nina matumaini atapona.
Sawa, lakini nenda kamwambie asipende kutumia vitu ambavyo hajavitolea jasho, atafute vya halali, la sivyo atauponza.
Basi sawa, asante, nitamfikishia hizi taarifa. Ngoja niwahi niende nikamchemshie dawa.
Sawa.
Kimya kimya, hakuna anayesikia.
Mume wangu, kama unaotoke ndani uje ukae huko nje. Najua mimi nimekosea kutokukuamini na nimeshakuelezea kuwa nimeshaujua ukweli wote, na yote yale niliyoyafanya nilifanya kama mama. Naomba unisamehe.
Mke wangu, ayatul munafiqu thalatha, alama za mtu mnafiki ni tatu, ambazo katika hizo tatu zote wewe unazo. Na aya inasema kwamba innal munafiqina fi darqil asfali minan nar, hakika mnafiki atatupa katika daraja ya chini kabisa ya moto. Sijui utaniambia kitu gani leo ili nipate kukuelewa. Joyce, ulitaka nini nikwambie mimi kutoka kwangu ili upate kunielewa? Kwa hiyo asingetokea mtu yoyote kukueleza ukweli halisi jinsi ilivyokuwa, tungeishi mimi na wewe kwa ugomvi humu ndani milele na milele, si ndio? Sasa nisikilize, sitaki unafiki wako. Hicho hicho ambacho umekianzisha naomba kiendelee. Mimi kamwe siwezi kukuelewa tena kwa chochote kile.
Hapana mume wangu, hata angelikuwa mtu mwingine angesimama kama mama, lakini yote na yote nimeshakiri, naomba unisamehe. Najua niliongea maneno mengi, niliongea vitu vingi juu yako, lakini niliongea yote nikijua kuwa wewe unahusika. Lakini baada ya kujua ukweli, na ndio maana niko mbele yako na kuomba msamaha mume wangu. Tutaishi kwa malumbano mpaka lini? Tutaishi kwa kupigizana kelele hadi lini?
Hebu nyamaza wewe. Hivi utaniambia kitu gani mimi nipate kukuelewa? Ni mara ngapi mimi nilikuwa najitetea na kuelezea hadi mimi nafika kumwaga machozi yangu kuelezea ukweli, nashindwa kunielewa Joyce. Nisikilize. Yaani hauwezi kuniambia chochote kile mimi nikakusikiliza. Hicho hicho ambacho umekipanda ndicho utakachokivuna. Ulisema kwamba hii nyumba itawaka moto. Sasa mimi nataka hii nyumba iwake moto mara mbili. Yaani humu ndani nataka mimoshi ifuke kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Kabisa mimi siwezi kukuelewa kwa chochote kile Joyce. Tena tafadhali usinipigie kelele. Nimekuja hapa ili kupumzisha akili yangu na vitu vingi sana vya kufikiria. Tafadhali naomba uondoke.
Lakini
Hey, wewe. Unanichukuliaje mimi wewe? Ha? Fankuro Madonna. Wewe mara ngapi natumia nguvu zangu kuelekeza jambo hilo unashindwa kunielewa? Na ole wako. Yaani hapo patachimbika kweli kweli yani. Wewe vipi bwana? Ha?
Waswahili wanasema siku zote mtu akijifanya ana mbio sana huwa anakuja kudondokea koroma. We binti, nilikutafuta karibia nchi nzima kwa Sababu wewe ni kama saizi yangu hivi, kamwili kako kalivo, Ukitembea ukirudi nyuma unakaa shape na muonekano mzuri nyoko. Lakini nilikutafuta kwenye target ukukaa. Hasa hatimaye leo umejaa kwenye kiganja changu. Mbona kuna bana kitu kidogo tu we binti. Sasa leo naomba uchague. Twende kichakani au twende mpaka geto.
Wakaka una kichaa au sio? Yaani umekutana na mtu umfahamu, sikujui, from nowhere eti twende ghetto. Upo sawa kweli kiakili au zimeruzi?
Achi? Awe. Jaiva, wewe. Yaani wewe mtoto mdogo unanitukana mimi? Alafu kumbuka katika hiki kijiji mimi ndo handsome boy. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akapita njia yangu nisipite naye. Alafu unakuja unaanza kusema eti mimi ni fara. Alafu nisikilize wewe. Tunatoka hapa mpaka ghetto au hatuendi?
Kichani ni eti handsome wa kijiji. Hebu nipishe kwanza.
Kwisha. Aha, vipi? Bado unabisha nyoko au tunaondoka?
Tunaenda.
Yaani namvuta geto anavoilamba nampaka mate kwanza namjiki jiki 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 ka awi. Basi twende, mambo yasiwe mengi eh.
Lakini shangazi, hii sio sawa kabisa. Hii sio sawa. Mimi nilikwambia siondoki mpaka nimalize kazi yangu. Mbona hivyo?
Wewe usitaki kunichanganya, sawa? Sitaki kabisa univuruge. Haya, ongoza njia.
Hata kama shangazi ungenisikiza japo kidogo. Mimi najua ninachotaka kukifanya. Je, nikiondoka ukipata matatizo?
Fei mwanangu, mimi mwenyewe sitamani uondoke, lakini kutokana na mazingira jinsi hapa nyumbani yalivyo, si unaona mimi hali yangu jinsi ilivyo. Hawa watu uliowachokoza ni watu hatari sana. Endapo ukiendelea kukaa hapa utanisababisha matatizo makubwa sana. Kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tu uondoke. Subiri kwanza, nimesahau na wewe ndani. Hivi mtoto mwana anataka kunitafutia matatizo. Ameenda wapi tena? We Fei! Fei! Fei!
Dada, unatafuta nini saa hizi usiku?
Wewe acha tu dada yangu. Yaani nina mtoto wangu kanikimbia. Na sijui hata kakimbilia wapi. Yaani ananitesa sana huyu mtoto. Yaani Fei. Ah!
Fei?
Eh.
Ah, ni kadogodogo hivi eh?
Huyo huyo.
Huyu mtoto alikuja kwangu mida ya jioni na akajitambulisha anaitwa Fei na kapotea. Inabidi nimkaribishe kwangu. Kwa hiyo hivi tunavyoongea yupo kwangu. Kwa hiyo imetokea kama bahati tu kukutana na wewe. Sasa basi tuongozane mpaka kwangu kwa mchukue na nitawasindikiza mpaka kwenu.
Kwa hiyo yupo kwako? Asante Mungu, maana nimehangaika sana kumtafuta. Duh.
Haya, basi ongoza twende.
Inaitwa aibu utaona wewe. Wewe baba wewe umeniita muda tuje tushangane au umekuja kunipigia picha?
Sasa hapo kwa akili yako unahisi tunafanya nini? Maana mimi nilikuwa nimekupania kweli nyoko, lakini nafika ndani naanza kuangalia mazingira siyaoni. Kama wewe mwenyewe unavyojua tumehangaika kwa muda mrefu, tumejitafuta, lakini mpaka sasa hivi mazingira siyaoni. Hapa nishaanza kupata wazo, sijui nimepita Kariakoo amenishika bega, na nikirudi nyuma kwenye kumbukumbu zangu naanza kumuwaza Konakuze. Kuna kipindi nilikuwa namfukuzia mtoto wa kike nikawa na jinadi pale kijiweni. Konakuze aliniambia hivi, nuvuge uva mvuga. Nilishtuka sana hiyo kauli. Jamaa yangu ni mua, lakini mimi ni Mkuria, okomeno omena. Sasa si unanisaidiaje? Maana mimi mwenyewe na hamu ya kukuchapa kweli, lakini nimeshindwa.
Ila mbwembwe. Mara wao mimi handsome wa kijiji. Mara yaani mpaka nyimbo umeniimbia we baba we. Kumbe nyuki wa mashinani hakuna kitu hola. Ah! Haya sasa mimi hapa niko lele lele nataka tuichape.
Sawa, lakini basi wangenirudishia hata nyeti zangu, maana nikiangalia ukutani naona neti. Kiukweli havikaziki hivi. Ila binadamu ni wabaya. Riziki zangu mbona wananiminyia? Mtoto mteke we, ningekutekenya hapa, shuka ili tungelisakambua weka kule. Nikampigia simu jamaa yangu pale, nani yule Mkuria yule Asumani, nikamwambia kama we nimeshakumaliza, lakini sasa hivi sijui naenda kuzungumza nini na sijui mazingira yangu anarudi saa ngapi nyote.
Shida yako unaongea sana. Alafu una mbwembwe una wewe. Sema tu una kitu. Upinde hakuna baba, una kitu. Shi?
Nisamehe na hey! Yesu!